Education system ya Kenya. Wengi hasa wale wasomi kwa kiasi fulani watakubaliana na mimi, japokuwa kuna wale ambao watapinga, watasema kwamba sijui kile nazungumzia. Lakini leo lazima tuweke mambo wazi, lazima tuambiane ukweli kwamba mfumo wa Kenya, mfumo wa elimu wa Kenya uko na kasoro mahali. Lazima tuzungumzie na tuweze kuelewana kwamba tunapaswa kutengeneza mfumo wa elimu wa Kenya. Kwa nini niseme kwamba kuna kasoro? Kwa miaka mingi mfumo wa elimu wa Kenya umejikita zaidi katika kuwafundisha wanafunzi kutegemea kuitwa, kutegemea kuajiriwa, kutegemea kwamba wanapomaliza, wanapohitimu, wamepata vyeti vyao, wanarudi nyumbani kungoja ama kusubiri kuajiriwa. Na hapo ndipo tunakosea. Utapata kwamba hii Kenya iko na wasomi wengi, graduates wengi, miaka nenda miaka rudi, vyuo vikuu, vyuo vya kadri, colleges. Sahizi tuko na TTI, tuko na polytechnics zinatoa wanafunzi. Sijui kama unajiuliza hawa wanafunzi wakisha graduate huwa wanaenda wapi? Huwa wanaenda wapi? Wakisha graduate wengi wao wanarudi nyumbani, kukaa nyumbani, wanangoja kuajiriwa. Lakini wacha tujiulize, upate course kama ya engineering, tupate course kama ya agriculture ama teaching course, hebu niambie ni wangapi wamegraduate? Ehe. Tuingie course kama ya nursing, wangapi wamegraduate? Wengi sana, sio wanafunzi ama si graduates 10. Angalia Kenya yote, county ngapi? County 47 counties in Kenya, na ukiangalia kila county kuna graduates wako hapo, wamesoma, wamegraduate. So unapata kwamba wakishamaliza wanarudi nyumbani. Lakini je, wakati tunafunza hawa wanafunzi, tunawafunza kujitegemea ama tunawafunza kusubiri, kutegemea? Na hiyo ndio tuko na question mark. Hawa wanafunzi hatujawapea skill ya kujitegemea wao wenyewe. Mwanafunzi akisha join campus, akisha join college, akisha join polytechnic, kitu cha kwanza kwa akili yake wakati wa orientation huwa hawaambii kwamba umekuja, tunakupea skill, ukishatoka hapa unaenda kujitegemea wewe mwenyewe, unaenda kucreate job market, unaenda kucreate job opportunities kule nje. Lakini kile ambacho huwa hawaambiwi, wananyamaza tu kwamba wewe umekuja hapa, at the end of the maybe season yenye utakuwa hapa, uende kule, uende uajiriwe. Eh? Sasa unapata kwamba mwanafunzi anasoma akijua kwamba nikimaliza mimi naenda kuajiriwa, nikimaliza naenda kujoin company fulani, naenda kupewa kazi, maybe gava inanipea kazi. So unapata kwamba vijana wakishamaliza, yeye kazi yake tu anajua tu kwa akili yake, mindset inamwambia kwamba utaajiriwa. So unapata kwamba mtoto akishamaliza anarudi nyumbani, mzazi ndio huyo, society ndio hiyo imengoja kumjudge. Wewe ulimaliza, wewe umegraduate, mbona usitafute kazi? Mbona usitafute kazi? So unapata kwamba applications kila mahali, kila ofisi, kila ofisi ziko flooded. Application letters ziko pale zimejaa, kwa meza zimejaa, unapata. So unapata kwamba wakati wanaita watu, wanataka kupea watu kazi. So unapata kwamba company, a certain company maybe inatafuta wafanyikazi watano kujaza pale kwenye nafasi. So unapata kwamba application una Unapata applicants maybe ni 5K. So unapata 5K na wanataka watu watano, so hao wengine wanawekwa nje, unapata. So tunaongelea mfumo wa elimu umejikita tu kuwapea wanafunzi vyeti, certificate zao. So wakishapewa certificates hapo wamemalizana nao, vijana wanarudi nyumbani. Ndio unapata kwamba Kenya wasomi ni wengi. Sahizi tukicalculate tu tufanye statistics za wale wanafunzi wamesoma, wamegraduate na hawana kazi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Wewe sahizi unanitazama hapo kwenu ama hiyo area yenu, ni vijana wangapi wamesoma na hawana kazi? So usishangae kuona kwamba vijana wengi, mtu imagine amegraduate engineering, mtu amegraduate kwa teaching, lakini sahizi unapata anaendesha bodaboda, mtu anafanya, mtu ako tu hapo amengoja tu aitwe, ametuma application mpaka tu kwa street, jamaa wanatembea kutafuta kazi. So swali langu tu hapo hivyo tu ndo tunataka tujiulize, hizi mfumo wa elimu wa Kenya, je, tutafanya vipi? Kwa sababu elimu inapaswa kuwapa vijana ama wanafunzi skill ya wakishatoka wajitegemee wenyewe. So nafikiri kwamba lazima tuanze kwa prepare before wanafunzi waingie, tuanzie pale primary, pale secondary school, tuanze kuwa prepare psychologically hawa wanafunzi kwamba sahizi Kenya ya sahizi sio wakati unamaliza uanze kungoja ungoje kazi ipatikane uandikwe mahali. Hapana, tuanze kuwa prepare psychologically, waanze kujua kwamba tukisha hitimu tunapaswa kujitegemea sisi wenyewe, tunapaswa kutumia ujuzi ambao tumepata pale college, pale campus ku create job opportunities. Nafikiria kwamba hapo tutakuwa sawa, lakini hili swala la kuhitimu unangoja uajiriwe limekuwa donda sugu hasa miongoni mwa vijana. Ndio maana unaona kwamba saizi vijana wengi wameathirika na msongo wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu imagine umegraduate, umerudi pale kijijini, unakutana na wale ambao hawajafanikiwa kuenda shuleni, pia wapo hapo hapo, mpaka mnaanza kukutana nao, wanaanza kuchekelea, "Eh bana, we jamaa aligraduate lakini saizi ako tu mtaa bana, jamaa tunakunywa tu busa pamoja na yeye, jamaa tuna." Yaani unapata kwamba huyu kijana akili yake inaanza kumsumbua, atafanya vipi? Kwa sababu yeye imagine amegraduate, ako na degree yake, ako na diploma yake, ako na certificate yake, lakini unapata kwamba ametangamana na vijana ambao maybe waliachia shule, masomo yao barabarani. So unapata kwamba huyu kijana anaathirika kisaikolojically. Haya, ukirudi pale kwa boma, wale ambao wako na wazazi ama walezi, unapata kwamba wanawasukuma, wewe uligraduate, mbona umeketi hapa kwa boma? Wenzako wanatafuta kazi kule nje, mbona usitoke uende utafute kazi kule nje? So unapata kwamba pia imeathiri vijana wengi. Vijana wengi wanajiua kwa sababu imekuwa pressure kwao, unataka utafute kazi. So unapata kwamba kuna vitu vingi ambavyo tuko na maswali ya kujiuliza. Tutabadilisha aje our mindset, tuone kwamba kwa sasa vijana tunapaswa kuwapea elimu ya kujitegemea, sio elimu ya kutegemea, kwa sababu hii hali ambayo tunawasaidia vijana kutegemea imeleta msongo wa mawazo. Vijana wengi wameathirika kiakili kwa sababu pressure imekuwa too much, kazi hakuna, nafasi za ajira ni chache mno. Kuna wakati nilipita, walikuwa wame advertise kazi ya walimu ya P1.
Imagine walikuwa wanataka slot moja, lakini applicants walikuwa 5K. Sasa imagine one slot, lakini watu wameapply wangapi? 5,000. Mtu wangu, hebu niambie hapo itakuwaje? Hata kama mtu mwenye anapeana kazi, si unaona mpaka inafika mahali lazima kuwe na corruption, mtu anaungana ndio apate hiyo kazi, si unaona? So hiyo ni hali ambayo inatatiza vijana wengi. So mfumo wa elimu wa Kenya unapaswa kufanyiwa marekebisho. Ndio sahizi wanasema kwamba tuko na CBE, CBC, ndio tunasema kwamba junior secondary school vijana wanaenda hapo kupewa tu wanasoma skill. Yes, ni idea poa. Mi nafikiria kwamba hapo gava ilifikiria poa, lakini lazima tufuatilie. Hata kama vijana wanapewa skill kwamba STEM na pathway, kwamba wakishatoka hapo wako na skill wanaweza fanya hivyo. So tunafaa tuwa prepare hata kama wako kwa junior secondary school wanapata skill ndio, lakini wajue kwamba wakitoka hapo wasitegemee kuajiriwa, wajitegemee wao wenyewe, wa create job opportunities. Alafu pale mimi nataka maybe ku advise gava kwamba hawa vijana wakishamaliza tunafaa kutengeneza environment. Tunafaa kutengeneza nini? Environment ambayo itawa accommodate. Wakisha create job opportunities, tuunde market, tusaidie hawa vijana wapate direct market. Napata tusiweke punitive taxes, ushuru ambao imagine wewe umefungua ka kioski pale, umefungua workshop yako pale, lakini unapata kwamba maybe licensing biashara yako tena unapata ushuru uko juu, so unapata kwamba ina demoralize hao vijana. Imagine umefungua kinyozi yako, umefungua maybe chemist yako, umefungua agrovet yako, lakini sasa unapata ushuru tena, imagine inakuwa too much. Tuongelee maybe wale wa engineering. Umefungua workshop yako, umefungua hardware yako, lakini sasa unapata equipment za kununua, unapata imagine una order equipment zikuje, lakini ushuru nao umekuwa too much, umekuwa excess mpaka una demoralize hawa entrepreneurs. So kuna kazi ipo, tuanzie pale our education system lazima ufanyiwe marekebisho. Vijana wetu inafaa kuelimishwa kwamba ukishamaliza hatukupei tu ujuzi wa kwenda kusubiri kazi, hatukupei ujuzi uende utegemee kwamba utaajiriwa. Tunakupea ujuzi ujue kwamba ukishatoka hapa unaenda kujitegemea wewe mwenyewe, unaenda ku create job opportunities ambazo zitakusaidia wewe mwenyewe ili ufanye nini? Ujitegemee, kujiendeleza kimaisha. Jambo la tatu, serikali inafaa kutengeneza mazingira bora ya kuhakikisha kwamba hao vijana wakishahitimu wametengeneza kazi zao, wametengeneza kampuni zao, hatupaswi kuwabebesha mzigo wa ushuru. Ushuru usikuwe excess. Ndio tunapaswa kutoa ushuru, lakini huu ushuru usikuwe mzigo tena mpaka hao jamaa wafunge biashara zao. So tutengeneze mazingira ambayo itasaidia hao jamaa, italinda hao vijana wakishatengeneza kampuni zao, biashara zao, tuweze kuweka mazingira bora ambayo itawapa motisha ya kuendelea kufanya kazi. Sawa sawa. Najua wengi hawatakubaliana na mimi, lakini kiasi fulani kuna wale ambao wataungana na mimi. Atasema kweli hapa Kenya tuko na tatizo, na hili tatizo lazima litatuliwe. Sawa sawa. Haya, kama unaungana na mimi weka comment pale, like, subscribe pale, alafu niambie unaungana na mimi ama huungani na mimi.
Unaona tatizo liko wapi? Je, kwa maoni yako, mtazamo wako ni upi, na ungependa mfumo wa elimu wa Kenya ufanywe namna gani? At least vijana wetu, tuwasaidie vijana wetu pale nje. Wewe ni kijana pale umehitimu, tunataka tuweze kuzungumza, tutasaidia hao vijana vipi? Maana kuna graduates wamegraduate, wako na vyeti pale kwa nyumba tu vimengoja, vimesubiri tu kuajiriwa. Wengi wametoka mashinani wameenda mijini kutafuta kazi. Pressure ndio hiyo imekuwa nyumbani too much. Toka kwa boma, enda utafute kazi. Hakuna kazi yenyewe pale kwenye market, hakuna kazi, nafasi za kazi hazipo, lakini pressure too much, too much, too much. Wazazi wanasukuma vijana, toka kwa boma, enda utafute kazi, mimi nataka sukari, mimi nataka bana. Unapata kwamba vijana akili inakimbia, wafanye nini? Mpaka wengine wanajiingiza kwa wizi, angalau wapate pesa watume nyumbani. Naona? So tuzungumze, fungua akili, fungua moyo, tuzungumze bana. Sawa sawa.